CCM oye! Ndugu Philip Japhet Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, ndugu Daniel Godfrey Chongolo, katibu mkuu wa CCM, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti wa CCM mstaafu na rais mstaafu wa awamu ya nne ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee wetu wa CCM na wadhamini wa chama chetu, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, wazee wetu wote wastaafu mlioko hapa toka Chama cha Mapinduzi na serikali, dada zetu wake wa viongozi mliopo nasi hapa, ndugu Tulia Ackson Mwansasu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, ndugu naibu makatibu wakuu wa CCM Bara na Zanzibar, wajumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, ndugu mkuu wa mkoa wa Mara na wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mara na wenyeviti wote wa mikoa mlioko hapa, viongozi wa vyama vya siasa tuliowaalika, viongozi wa dini, wazee wa mkoa wa Mara, machifu na viongozi wa kimila, asanteni kwa kututengenezea hali nzuri ya hewa hapa uwanjani. Wageni wetu waalikwa, chama cha CPC cha China, wanahabari, ndugu wana CCM na wananchi wote kwa ujumla, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Ndugu zangu, awali ya yote, nami napenda kuungana na wenzangu wote walionitangulia katika kumshukuru Mola wetu mtukufu kwa kutubariki neema ya uzima na afya njema, na leo hii tukaweza kukutana hapa Musoma ili kuadhimisha siku hii adhimu ya kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tunakutana mkoa wa Mara kuadhimisha miaka 45 tangu kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa kuzingatia kuwa kama alivyosema katibu mkuu, ni karibu tunatimiza miaka 100 tangu muasisi wa chama chetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amezaliwa. Hivyo tunaadhimisha maisha yake tukiwa hapa Mara. Ndugu viongozi na wanachama wa CCM, kama tunavyokumbuka tarehe kama ya leo miaka 45 iliyopita, na kama tulivyoelezwa na vijana wetu halaiki kule katika uwanja wa Amani Zanzibar, lifanyika tukio kubwa la kihistoria, sio tu kwa nchi yetu bali pia kwa bara letu la Afrika na dunia kwa ujumla. Tukio hilo si jingine bali ni kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tukio hili tunaliita la kihistoria kwa sababu tofauti na vyama vingine vya siasa, CCM ilizaliwa baada ya vyama viwili vya ukombozi barani Afrika kuungana. Vyama hivyo ni Tanganyika African National Union TANU, na kilichopigania na kuleta uhuru wa Tanganyika, na Afro Shirazi Party ASP, chama kilichoongoza Wazanzibari kupata uhuru wao wa kweli kupitia mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Vyama viwili hivi kwa hiari yao na kwa kujali maslahi mapana ya wananchi wa pande mbili hizi za muungano wa nchi yetu, waliamua kuunganisha nguvu zao na kuunda chama kipya, Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimekuwa na nguvu na ushawishi mkubwa katika siasa za ukombozi wa bara la Afrika na siasa za ulimwengu kwa ujumla. Viongozi wetu wa TANU na ASP walijipambanua kutoka kwenye tabia za viongozi wengi wa kipindi hicho walichokuwa nacho cha kudai uhuru kwa kukubali kuweka kando maslahi Binafsi na kutanguliza mbele maslahi ya taifa na bara la Afrika kwa ujumla. Waliamini kwamba ukombozi wa kweli hauwezi kupatikana kama Afrika haitakuwa na vyama vilivyo imara vitakavyoweza kusukuma mbele ajenda ya maendeleo na ukombozi wa watu wa Afrika. Kutokana na ukweli huu, mimi ninaamini pasi na shaka kuwa viongozi wa TANU na ASP na waasisi wote wa Chama cha Mapinduzi, hususan viongozi wakuu kwa wakati ule, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mzee Aboud Jumbe Mwinyi, ni mashujaa wa taifa, wana mapinduzi halisi na wazalendo wa kweli wa taifa letu na Afrika kwa ujumla. Katika kifungu cha tatu cha azimio la mkutano mkuu wa taifa pamoja wa TANU na ASP kama ilivyonukuliwa katika utangulizi wa katiba ya CCM ya mwaka 1977, waasisi wetu hao wanaeleza kama ifuatavyo, na ninanukuu: tumeamua kwa pamoja kuunda chama kipya cha kuendeleza mapinduzi ya kijamaa nchini Tanzania na mapambano ya ukombozi wa Afrika juu ya misingi iliyojengwa na TANU na ASP. Chama tunachokiunda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumuonea au shirika au chombo cha nchi kuonea au kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Chama tunachokiunda tunataka kishike barabara hatamu za uongozi wa shughuli zote za umma kwa maslahi ya wafanyakazi na wakulima wa taifa letu. Chama tunachokiunda tunataka kiwe kiungo kati ya wanamapinduzi wa Tanzania na wanamapinduzi wenzetu kokote walipo duniani. Mwisho wa kunukuu. Kwa uzito na mantiki yake, hakika azimio hili sio tu limebeba lengo na madhumuni ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, bali vile vile ni dira inayomuonesha kila mwanachama na kiongozi wa CCM kazi inayotakiwa kufanywa kwa maslahi ya wananchi wote na taifa kwa ujumla. Na kwa kweli hiyo ndio tafsiri sahihi ya vile viapo vyetu, yani kiapo cha mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kutambua na kuzingatia ukweli huo, tumeamua kuadhimisha siku hii adhimu ya kuzaliwa kwa chama chetu kila mwaka kama alivyosema katibu mkuu kimkoa, ila tunapofikisha miaka 5 sherehe hizo hufanywa kitaifa. Lengo la hatua hiyo ni kukiwezesha chama chetu kupata muda wa kutosha wa kupima na kujitathmini namna tulivyotekeleza wajibu wetu kwa wananchi na pia kwa taifa, kwa kuzingatia malengo ya kuanzishwa kwake. Kwa sababu hiyo, leo hii tumekusanyika hapa Musoma mkoani Mara sio tu kusherehekea miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM, bali pia kupima na kutathmini namna tulivyotekeleza wajibu wetu wa kuwatumikia wananchi wa Tanzania na taifa letu kwa ujumla, na namna tulivyoweza kuwa msaada kwa mataifa mengine. Ndugu viongozi na wanachama wa CCM, maadhimisho haya kama ilivyosemwa yalizinduliwa kule Zanzibar mkoa wa Kusini na makamu mwenyekiti Dr. Ali Mohamed Shein, na tunamaliza tunayafunga hapa kufikia kilele hapa Mara kama tulivyo. Lakini niseme tu kwamba tulianza na matembezi ya mshikamano yaliyoanza saa 12 asubuhi. Taarifa nilionayo ni kwamba matembezi yale yamekusanya kiasi cha shilingi milioni 300 ambazo zote tutazipeleka kwenye kutengeneza kadi za elektroniki ili tuweze kuzalisha kadi nyingi zaidi. Lakini kabla sijaendelea, nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 watoto wetu wa halaiki pamoja na walimu wao.
Kwa muda mfupi wameweza kufunzwa na kutuonesha yale waliofunzwa. Hongereni sana watoto na walimu wenu. Vile vile kwa dhati kabisa nimpongeze Katibu Mkuu wa CCM ndugu Daniel Chongolo, wajumbe wote wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na uongozi wa mkoa wa Mara kwa kufanikisha maandalizi ya matembezi haya na sherehe hizi kwa ujumla. Nimedokezwa hapa kwamba ili kufanikisha sherehe hizi kwa kiwango kinachostahiki, wapo viongozi, watendaji na wanachama wengi kutoka mikoa ya jirani kama vile Mwanza, Shinyanga, Geita na wengine wametoka Zanzibar kama walivyotambulishwa hapa, ambao wameamua kufika hapa Mara ili kuungana nasi. Wote hao tunawashukuru sana kwa moyo wao wa kujitoa na kukipenda chama chao. Asanteni sana. Ndugu viongozi na wanachama wa CCM, kwa hakika miaka 45 sio kipindi kifupi. Kwa maisha ya mwanadamu huwa tayari ameshakomaa kimwili na kiakili na kufika mbali kimaendeleo. Basi vivyo hivyo na chama cha siasa, hususan Chama cha Mapinduzi ambacho leo kinatimiza umri huo tangu kuzaliwa kwake. Aidha, mbali na malengo ya kuanzishwa kwake ambayo nimeyanukuu hapo juu, ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza hadi cha 19 cha katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2020 nayo pia imeainisha malengo na madhumuni ya CCM, ila kwa sababu ya muda sihitaji kuyataja kwani wote mnayafahamu. Lakini ninachotaka kukisema hapa na kieleweke na kila mmoja wetu ni kwamba ili kufanikisha utekelezaji wa malengo haya, chama chetu kimejiwekea utaratibu wa kuunda sera na mikakati ya utekelezaji wake ambayo huzingatiwa na serikali zetu mbili kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu na kuwaletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Sera hizo hujulikana kwa jina la mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha kila baada ya miaka 10 na kutafsiriwa kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo hufanyika kila baada ya miaka 5 na kutekelezwa na chama kupitia serikali zake, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kimsingi ilani hizo ndiyo mikataba yetu na wananchi. Nipende kutumia fursa hii kwa niaba yenu kuwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wetu, wenye viti, makamu wenye viti na makatibu wakuu waliowahi kuendesha gurudumu hili, walio hai na waliotangulia mbele ya haki, kwa michango yao adhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Kila mmoja kwa wakati wake alisimamia mwelekeo na utekelezaji wa sera mbalimbali ambazo zimetufikisha hapa tulipo sasa. Kwa wakati huu tulionao, tunakamilisha utekelezaji wa kipindi cha pili cha mwisho cha miaka 5 ya mwelekeo. Tumekamilisha tayari mwelekeo wa sera za CCM ya mwaka 2010 na 2020 na kutunga mwelekeo wa sera za CCM kwa kipindi cha miaka 2020 2030. Kwa hivyo, kazi kubwa mbele yetu ni kutekeleza kipindi cha kwanza cha miaka 5 ya mwelekeo wa sera za mwaka 2020 2030 kupitia ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 2025, ikiwemo kukamilisha miradi yote ya kimkakati tuliyoianzisha tukiwa tunamalizia mwelekeo wa sera wa 2010 2020. Pamoja na miradi hiyo, maeneo mengine ya kipaumbele niyaeleza katika hotuba yangu bungeni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka jana, na tukiwa tunatekeleza hayo, nchi yetu kama ilivyo kote duniani tulikumbwa na changamoto ya kuibuka kwa ugonjwa wa Uviko 19 dunia na kuathiri vibaya uchumi wa nchi yetu sambamba na nchi nyingine zote duniani. Hata hivyo, hatuna budi kumshukuru Mola wetu mtukufu kwa Kwa namna anavyotuwezesha kupiga hatua za maendeleo katika sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Miongoni mwa mafanikio hayo tuliyopata katika kipindi hiki kigumu ni kama ifuatavyo. Moja ni kuendeleza hali ya amani na utulivu nchini. Mbili, kuimarisha misingi ya demokrasia na utawala bora. Tatu, kuendeleza na kuinua kasi ya uwekezaji hususan ujenzi wa viwanda vikubwa, vya kati na viwanda vidogo. Nne, tumeendelea kuhakikisha kuwa nishati ya kutosha kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania inapatikana kwa kuendelea na ujenzi wa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo litakapokamilika litazalisha umeme wa kutosha unaoendana na sera yetu ya Tanzania ya viwanda. Lakini pamoja na bwawa hilo tuna miradi mingine kadhaa ya vyanzo jadidifu vya umeme. Tano, tumeweza kuimarisha sekta ya usafiri na usafirishaji. Serikali imeendeleza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya umeme, yani Standard Gauge Railway, na tunatarajia utakapofika mwaka 2025 tutakuwa tumefanya kazi kubwa katika reli hii. Sita, serikali inaendelea na kuimarisha miundombinu ya barabara na madaraja, kuimarisha usafiri wa anga na ujenzi wa viwanja vya ndege na vile vile usafiri wa baharini na kwenye maziwa kwa ujenzi wa bandari na utengenezaji wa meli za abiria na mizigo. Namba saba, tumeendelea kuendeleza juhudi za kujenga mazingira bora ya kutoa elimu, yani ujenzi wa madarasa, shule maalumu za sekondari, vyuo vya VETA, ujenzi wa nyumba za walimu, maabara na kadhalika. Tumeendelea na kutekeleza yote haya ili kila mtoto au kijana aweze kupata haki yake ya elimu. Tunaendelea pia kuimarisha huduma za afya katika ngazi zote kuanzia zahanati, hospitali na kata, wilaya na taifa, ngazi ya rufaa, kwa kuendeleza ujenzi wa miundombinu, usambazaji wa vifaa tiba na ufundishaji wa wataalamu wa huduma, wataalamu wa kuhudumia sekta hii, yani madaktari, wauguzi na wengine wa fani mbalimbali katika sekta hii ya afya. Tumeweza pia kusimamia na kudhibiti vyema janga la maradhi ya Uviko 19 na tumeweza kuchanja wananchi ndani ya nchi yetu, na niwatake wananchi kama wito waliotoa watoto wetu wa halaiki kwamba nenda kachanje na Tanzania ichanje, na chanjo hizi wala hulipi, zinapatikana bure. Kwa hiyo twendeni tukachanje. Vile vile, kwa kutambua kuwa maji ni uhai, serikali imeweka nguvu kubwa katika kujenga miundombinu ya upatikanaji na usambazaji wa maji safi na salama mijini na vijijini. Upatikanaji wa maji safi na salama umefikia wastani wa 75% nchi nzima, na safari ya kuelekea kufikia 85% kwa vijijini na 95% kwa mijini inaendelea vyema. Shughuli za uendelezaji wa kilimo, ufugaji na uvuvi nazo ni kipaumbele cha serikali yenu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa kilimo kwa mfano, tumeanza na shughuli za usambazaji wa pembejeo za kilimo bila malipo. Tulikuwa tukisikia kwamba nchi za wenzetu huko ndio wanatoa subsidy, wanatoa kitu kuwabeba wakulima ili wazalishe zaidi. Lakini Tanzania katika msimu uliopita kuzalisha zao la pamba na korosho tumeweza kutoa pembejeo za kilimo bila malipo kwa wakulima wetu, na tunashukuru pia kwamba uzalishaji nao ulikuwa mkubwa wa kutosha. Masuala ya ujenzi wa maghala na vikenge vya kuhifadhia mazao, lakini vile vile tumeweza kuongeza viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na ufugaji. Aidha, ili kuwawezesha wananchi kiuchumi, serikali kwa kuzingatia sera za chama chetu na hatua kadhaa za kuwawezesha wananchi kiuchumi zimechukuliwa. Kwa mfano, 10% kwa halmashauri, lakini pia kuweka madirisha maalumu ya mikopo katika mabenki yetu Mradi mkubwa tunaoendesha wa TASAF, lakini pia kutunga sera na sheria inayolinda maslahi ya wananchi dhidi ya maslahi ya taasisi ndogo ndogo za fedha, na vile vile kusimamia SACCOS na vyama vya ushirika kwa maslahi mapana ya wananchi wake. Tumeendelea pia kuhakikisha tunarasimisha sekta isiyo rasmi. Sekta hii ni ya watu wanaoitwa wamachinga, waendesha bodaboda na wafanya biashara ndogo ndogo. Tunaendelea na hatua za kuirasimisha ili iwe sekta rasmi na iweze kushiriki vyema kwenye uchumi wa nchi yetu. Kama nilivyosema hapo awali, mafanikio ni mengi na yanaonekana hata ndani ya mkoa huu wa Mara, na kazi inaendelea. Ndugu viongozi na wana CCM, kutokana na juhudi hizi za serikali katika kuimarisha huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii kwa wananchi na taifa kwa ujumla, chini ya uongozi imara wa Chama cha Mapinduzi, mwezi Agosti 2019 nchi yetu ilitangazwa kufikia kiwango cha nchi zenye uchumi wa kati. Hatua hiyo imefikiwa miaka 6 kabla ilivyopangwa kwa mujibu wa malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa, yani Vision 2025. Ndugu viongozi na wana CCM, safari ya miaka 45 ndani ya Chama cha Mapinduzi haikuwa nyepesi, kwa kuwa chama chetu kimekuwa na ushindani na vyama vingine vya siasa nchini. Mfumo wetu wa demokrasia nchini unatutaka tuwe na uchaguzi kila baada ya miaka 5. Kwa kuwa tunatambua kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu Tanzania itayumba, tumeweza kuingia kwenye chaguzi hizo na kufaulu na kuibuka tukiwa washindi kila msimu huo unapofika. Ushindi huo unatokana na CCM kujenga imani na kuongeza kuaminika na wananchi kutokana na kwanza misingi madhubuti ya imani ya chama iliyojengwa na waasisi wetu, na vile vile utekelezaji mzuri wa ahadi tunazoziweka katika ilani zetu za uchaguzi unaojenga imani za Watanzania kwa chama hiki. Katika safari hiyo kuna mambo mengi makubwa yaliyofanywa na chama hiki. Baadhi ya hayo ni kwamba kwa kushirikiana na chama rafiki cha kikomunisti cha China CPC, tumeweza kujenga chuo kikubwa cha nchi zilizoshirikiana katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika pale Kibaha. Ni imani yetu kwamba chuo hiki kitatusaidia sana katika kukuza imani, kuwaunganisha na kujenga umoja madhubuti zaidi wa makada na watumishi wa chama chetu, na kwamba chuo hiki kitaamsha ari na hisia za kiukombozi na kuimarisha ushirikiano kati ya CCM na vyama rafiki. Aidha, tumeweza kukuza uwezo wa chama chetu kiuchumi na hivyo kukiwezesha kujitegemea kwa kiasi kikubwa. Ndugu viongozi, ninyi ni mashahidi kwamba chama chetu sasa tumeweza kwa mwaka huu kupandisha mishahara ya watumishi wetu wote kwa kiwango cha 89% hadi kiwango cha 25% kwa wale wenye mishahara ya juu. Lakini tumeweza pia kulipa madeni mengi na tunaendelea na shughuli hiyo. Lakini kubwa zaidi, Toti niseme nisiseme, Toti nao wamewekwa vizuri sana. Ajira zao sasa ni safi na tunategemea mtaendelea kufanya kazi yenu kwa umahiri zaidi. Aidha, kama wote mlivyoshuhudia, Chama cha Mapinduzi sasa tunatumia kadi mpya za kielektroniki katika kuwatambua wanachama wetu. Suala la matumizi ya TEHAMA katika kuweka kumbukumbu za chama, kukusanya na kutumia fedha za chama ni maelekezo ya mkutano mkuu wa 9 wa CCM uliofanyika mwaka 2017 na tumelitekeleza vyema, na ndio maana tumeweza kujijenga vizuri kiuchumi. Ndugu viongozi na wananchi, safari ya miaka 45 na mafanikio yaliyopatikana haikuwa bila changamoto.
CCM ilikumbana na changamoto nyingi zilizofanyiwa kazi kwa umahiri mkubwa na watangulizi wetu. Katika kipindi hicho kumekuwa na mageuzi ya mwelekeo wa kisera miongoni au miongozo ya kiutendaji na wakati mwingine mageuzi ya kimfumo ili kukiweka chama katika mwelekeo mzuri na kuifanya safari hii kufikia hapa ambapo dhamana ya ustawi wa chama hiki leo ipo mikononi mwetu. Tunapoendelea na safari hii, mwaka huu tunaanza na uchaguzi ndani ya chama katika ngazi mbalimbali za mfumo wa chama chetu pamoja na jumuiya zake. Chaguzi hizo zinatarajiwa kuibua viongozi mahiri na wenye imani thabiti na CCM, viongozi ambao ndio jeshi takalotarajiwa kutuvusha au kukivusha chama vyema kwenye uchaguzi mkuu wa nchi mwaka 2025. Ndugu zangu, tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2025 au tunapoelekea kwenye chaguzi za chama chetu hii, tunatarajia kuwa na uchaguzi unaofuata viwango vyote. Lakini tumeanza kuona pirika pirika hapa Mara za kampeni za uchaguzi. Tumefuatilia kwa karibu na bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu. Ni haki ya kila mmoja kugombea nafasi anayoiona anaweza kuitumikia na sio nafasi anayoona inaweza kumfaidisha. Jicho la chama litakuwa wazi kuangalia yanayojitokeza. Ndugu viongozi na wana CCM, kwa kumalizia hotuba yangu, napenda kuahidi wananchi wote wa Tanzania waliopo hapa uwanjani Musoma leo na wanaotufuatilia au wanaofuatilia shughuli hii kupitia vyombo vya habari kwamba serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 kwa bidii, maarifa, nguvu na uwezo wetu wote bila kuchoka, ili kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo endelevu na kuinua ustawi wa maisha yao. Ninapomalizia hotuba yangu, niwapongeze sana viongozi wote wa CCM, hususan wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa chini ya uongozi wa Katibu Mkuu wa CCM Ndugu Daniel Chongolo, walezi wote wa mikoa na wajumbe wa kamati za siasa za mikoa na wilaya wakiongozwa na wenyeviti wao na wa CCM wa mikoa na wilaya kwa kazi kubwa wanayofanya ya kuisimamia serikali. Mmefanya kazi kubwa ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM na hasa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali katika maeneo yenu ya uongozi na kutoa maelekezo pale ilipohitajika. Mwisho kabisa, napenda kutoa wito na kumtaka kila mmoja wenu na wana CCM na wananchi wote kwa ujumla hapa nchini kuzingatia yafuatayo. La kwanza ni kuimarisha ulinzi na usalama wa taifa letu kwa kujiepusha na vitendo vinavyoweza kuathiri hali ya amani yetu na kutambua kuwa jukumu la ulinzi wa wananchi au jukumu la ulinzi wa nchi ni letu sote, ni la kila raia wa Tanzania na hasa kila mzalendo. Kwa ujumla, tuendelee kudumisha hali ya amani na utulivu ili iendelee kutamalaki katika nchi yetu. La pili, nawaomba mshiriki kikamilifu na kufanikisha zoezi la uchaguzi wa CCM na jumuiya zake kwa mwaka huu wa 2022 kwa kuzingatia kauli mbiu yetu isemayo CCM imara, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. La tatu, niwaombe kushiriki kikamilifu katika sensa ya taifa ya watu na makazi ambayo itafanywa mwaka huu. La nne, kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili kupambana na maadui wanaotuzunguka Umaskini, ujinga na maradhi. Mwisho kabisa kabisa, niwashukuru tena wote kwa kufanikisha shughuli hii, wote mliopo hapa na wale waliosherehekea kimikoa, lakini wale waliotoka mbali kuja kuunga mkono katika sherehe hii hapa Mara. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Kumbukizi ya chama chetu cha Mapinduzi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
CCM oye! CCM oye! Mwenyekiti Samia oye! Mwenyekiti Samia moto! Nani kama Mwenyekiti Samia? Nani kama Mwenyekiti Samia? Ndugu mwenyekiti, kwa ruhusa yako sasa nimkaribishe mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara almaruf namba 3 kwa ajili ya neno la shukurani, na baadaye kuna kikundi cha burudani kutoka mkoa wa Mara. Kwa ridhaa yako tunaomba aburudishe kidogo tukijiandaa kukuaga. Mwenyekiti, karibu.
Nakushukuru mwenezi wa taifa, Mungu wa mbinguni akubariki. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, sisi tunakushukuru kwa sababu mkoa wa Mara wamesema sherehe iliwahi kufanyika, sisi hatukuiona, tunaona ambayo sasa hivi umetuletea. Na kwa sababu tupo na umetuletea hii sherehe, na kuomba tena siku nyingine tuletee sherehe, kwa sababu watu wa Musoma na watu wa Tarime na Bunda na Butiama na Serengeti wanasema sherehe hizi ingeendelea kufanyika Mara kila mwaka, biashara yao ingekuwa inaendelea. Mungu akubariki sana. Na nyingine ambayo nakuambia mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa taifa, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara tunashirikiana na serikali, tuko pamoja na serikali, na hii nasema kabisa bila kumumunya. Namshukuru mkuu wa mkoa, ndiye alikuwa mwenyekiti maandalizi haya. Nisipomshukuru ina maana mimi mwenyekiti hata siku nyingine ukileta sherehe hizi hakuna atakayenisaidia. Nashukuru wakuu wa wilaya ndio walikuwa wenye viti kuhakikisha hii sherehe inakuwa safi. Nashukuru makatibu wa wilaya na kamati yangu ya wilaya na kamati ya siasa ya mikoa. Lakini nashukuru kamati kuu kwa kutuletea hizi sherehe. Na wewe mwenyewe tunakushukuru sana. Nasikia mtu amesema miaka ya huko nyuma, sisi ili tulioiona ndio sherehe ya kwanza. Na wanamara wamekupenda. Angalia tu, angalia, angalia, angalia. Hebu mpige kelele nisikie huko. Sikia. Ukisikia mwenyekiti unashabikiwa ujue unakubalika. Hebu mshabikie tena nisikie. Sikia mwenyewe. Kuna wenye viti wengine wanaweza kuongea, watu wanasema siaondoke, lakini mlivyosimama, nilivyokuja hapa tumesikia kelele na vigelegele. Mwenyekiti, mimi nakuombea Mungu, lakini nataka niseme hii ili nimalize uondoke. Nashukuru nimeona mwalimu wangu wa siasa, mwenyekiti wa taifa. Mimi sikuanza hivi, nimeanzia chini. Aliyenifikisha hapa, naomba Comrade Kinana simama. Comrade Kinana simama. Huyu ndio mwalimu wangu wa kisiasa huyo. Nilivyochaguliwa mwenyekiti wa mkoa, aliniita nyumbani kwake Dodoma. Akanambia, sasa umepata cheo, punguza ukali, punguza ugomvi. Nikamwambia nimeacha. Na nimeacha kabisa, mheshimiwa mwenyekiti wa taifa. Lakini namshukuru JK Kikwete, amekuwa mshauri kwangu na yeye. Nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, akiwa anataka urais, sikumkubali. Lakini baadaye akanambia, mwenyekiti, wewe ni mwanasiasa mzuri sana, endelea kusimama hivyo hivyo. Na hata leo tulikuwa tunaona naye, nataka nimuite aje awe mgeni rasmi kwenye ziara yetu moja tunafanya sherehe, atakuja. Na kuomba Kikwete, Mungu aendelee kukushika mkono, kwa sababu nyinyi ndio wazee ambao tunaangalia, msaidie rais.
Lakini nataka nimshukuru na Rais Hussein Mwinyi. Mwinyi, leo umefika hapa Mara ukiwa rais. Ulikuja wakati uwizi wa ng'ombe ukiwa waziri wa ulinzi. Wizi wa ng'ombe umeisha. Rais, nakuja kwako kwa kumalizia kwamba tunakushukuru kwa kutujengea uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege inajengwa, umeleta mabilioni ya hela. Lakini naomba uende waambie TANROADS watujengee na nyumba ya kupumzika abiria. Wameacha kujenga nyumba ya kupumzikia. Wao wanaendelea na uwanja lakini nyumba ya kupumzikia hamna. Tunashukuru kwa kutujengea soko la Tarime ya kisasa, ambao wana Tarime sasa biashara itakuwepo, na kushukuru kwa hilo. Lakini tunaomba waambie na watu wa makao makuu kule, watu wa ujenzi, mabarabara za lami haziishi, zinajengwa kila siku kipande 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 kipande. Moja iko pale Rorya kutoka Mika. Unasikia nikisema ukweli unanishabikia, mimi sio muongo. Kwa sababu kuna barabara moja inatoka Mika inakwenda Shirati inapita Utegi. Sasa hii Mheshimiwa Rais imejengwa zaidi miaka sijui 40 hapa na hapa, nikiwa hata sina cheo. Lakini kuna barabara ambayo sasa inaanzia Sabasaba hapo inapita Nyamuswa inakwenda mpaka Serengeti. Hiyo tumeshaisahau. Hata watoto sasa inajengwa, wanaweka udongo, inajengwa ishi. Lakini kuna barabara ya Musoma vijijini hapa, mkandarasi anatoroka anafuatwa anajenga, anatoroka anafuatwa anajenga, lakini haishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, lakini kuna barabara ya Tarime kwenda Serengeti imewekwa viraka mara 200. Vile viraka wanazoweka wakijengea lami mpya itakuwaje? Kila siku viraka, kila siku viraka. Lakini tunaomba na TBA pale Tarime wameanza kujenga kuanzia mwaka 2019. Nyumba yao bado haijaisha. Lakini Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama, umetujengea madarasa, lakini kuna wilaya nyingine ambayo sitakutajia hapa, nitakuja nikunongoneze, haikufanya vizuri kwenye hizi madarasa. Haikufanya vizuri kwa sababu wanang'ang'ania madarasa moja, alipewa madarasa 80, madarasa na mshukuru mkuu wa mkoa amejenga chini ya kiwango, mkuu wa mkoa akabomoa madarasa 20. Hawa wawekwe ndani, hawa wafukuzwe kazi. Unatuletea pesa watu wengine wanachezea, na wewe hizo pesa unatafuta kweli? Kwa sababu ukienda kutafuta hizi hela ambao watu walikuwa wanasema tutauzwa, nani auzwe Tanzania? Yeye ndiye atauzwa, sisi tutabaki. Hakuna mtu kuuzwa hapa. Sasa wewe ukishaenda kutafuta zile hela, kuna walaji. Na kushukuru kwa jana ulichofanya kule Mwanza, endelea kuwatoa, endelea. Kwa sababu mtu akifanya vibaya hata kwenye chama hiki, wanaojifanya wao ndio wao, toa. Na Mungu wa mbinguni akusimamie unaporudi Dar es Salaam, unarudi Dodoma, Mungu aliye mbinguni akutangulia kuongeze siku za kuishi. Asante sana.
Ndugu mwenyekiti, huyu alikuwa ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara almaarufu namba 3. Sasa tuwakaribishe wana burudani kutoka Tarime, wanaitwa Nyakitali kutoka Tarime. Na niwaambie tu kwamba mara baada ya mwenyekiti kuondoka, burudani hizi zitaendelea mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo akina Alikiba, kina nani wote watakuwepo mpaka 12 kamili jioni kusindikiza maadhimisho haya ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Wana Nyakitali, karibuni sana.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana kwa kujumuika nasi siku ya leo katika kuendeleza historia ya chama chetu. Sasa tukuombe uondoke katika viwanja hivi kwa ajili ya kwenda kuendelea na majukumu mengine ya taifa. Mwenyezi Mungu akubariki sana, lakini Mwenyezi Mungu akupe safari ya salama kurudi nyumbani kwenda kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa na kimataifa. Tunaomba tusimame tumwage mwenyekiti Dulla Makabila. Tunaomba tutulie, tunaomba tutulie, tunaomba tutulie. Wakati tunamuaga mwenyekiti, tunaomba tutulie. Mara baada ya mwenyekiti kuondoka, misafara ya viongozi wengine itafuata.
CCM jeshi kubwa wananchi Tanzania.
Kwa hiyo tunaomba tutulie, tunaomba utulivu mkubwa.
CCM jeshi kubwa wananchi Tanzania. Aye, kweli CCM namba moja.
Mwenyekiti anaagana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Mara baada ya mwenyekiti kuondoka, atakayefuatia kuondoka ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Mzee Philip Japhet Mangula.
CCM oye!
Makamu mwenyekiti, baada ya mwenyekiti kuondoka, anayefuata ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Mzee Philip Japhet Mangula, ndio tunamuaga katika viwanja hivi vya Karume. Anayefuata kuondoka, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mjumbe wa Kamati Kuu Dr. Hussein Ali Mwinyi ataondoka kwenye viwanja hivi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio anaondoka katika viwanja hivi kwa ajili ya kurudi kuendelea na majukumu mengine.
Halo. Asante kutoka Butiama. Wana Butiama, asanteni sana. Tunawapenda. Asanteni sana. Jukwaa linaendelea na ratiba nyingine.
Dulla Makabila, panda jukwani. Dulla Makabila,
Dulla Makabila on stage.
mjumbe wa Kamati Kuu na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuondoka kwa Rais wa Zanzibar ndiye atakayefuata.
Yes sir. Watoto wa Musoma.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjumbe wa Kamati Kuu, ndiyo anaondoka katika viwanja hivi baada ya waziri mkuu kuondoka, atafuata Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson, na baadaye mwenyekiti mstaafu na rais mstaafu awamu ya 4 Dr.
At.
Jakaya Mrisho Kikwete.
Mheshimiwa Jakaya. Ati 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 ati. Watoto wa Musoma, basi twende, piga makofi, piga, piga tena, piga, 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 sijaona, piga, piga makofi, piga, piga tena, piga, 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 piga tena. Basi twende, piga kofi moja kwa Jakaya Kikwete, makofi mawili kwa Wizara ya Maji, makofi matatu kwa Mama Samia. Piga makofi mengi kama wewe CCM. We mako mako mako, we makofi, we mako mako mako, we makofi, we mako mako mako. Wanangu watarudi moja moja losaliti chama. Wanangu watarudi moja moja losaliti chama. Asema Musoma mikono juu kidogo. We Musoma mikono.